Mtazamaji wa Global TV, nyuma yangu ni kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ndani ya uwanja huu wakifanya mazoezi kwa ajili ya mchezo wa kesho. Mazoezi haya ni mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya timu ya taifa ya Morocco, mchezo wa hatua ya makundi michuano ya mataifa Afrika AFCON katika uwanja wa Stade Laurent Pokou. Na kama ambavyo unaona tumetoka uwanja wa Stade Laurent Pokou kwa ajili ya kukagua uwanja na tuko hapa katika uwanja huu kwa ajili ya mazoezi. Unaona wachezaji akiwemo Simon Msuva, Samatta, Dickson Job na wengine wengi wakipasha, lakini pia magolikipa Kawawa na Aish Manula wakiendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kila laheri Taifa Stars, kila laheri Tanzania katika mchezo wa kesho na Viva Tanzania. Naitwa Irene Kilango, nikwambie tu updates zote endelea kuzipata hapa, lakini nipo na uwezeshwaji wa mabingwa wa ulinzi Tanzania K4A Security wakihakikisha kwamba jambo linakwenda vizuri, jambo linakwenda sawa. Na wewe ulipo hapo nyumbani usisite kwenda kwa follow K4A Security, lakini pia kuwatafuta na kuwapigia kwa namba zilizopo hapo chini ili kufahamu zaidi namna ya kuboresha ulinzi nyumbani kwako, ofisini kwako, lakini pia katika events mbalimbali. Mtazamaji wa Global TV, hichi hapa ni kikosi cha timu ya taifa Tanzania kikifanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Na unavyoona tumetoka kuzungumza na mchezaji Aish Manula na tumezungumza na Simon Msuva. Wamezungumzia game ya kesho, lakini pia wamezungumzia maandalizi yao kwa ajili ya mchezo wa kesho. Hivi hapa ni vikosi ama kikosi full kabisa cha wachezaji wa timu ya Tanzania kikiongozwa na kapteni Mbwana Samatta, lakini pia yupo Novatus, yupo Aish Manula, yupo Himid Mao Mkami, yupo Mohamed Hussein Zimbwe, yupo Mudathiri, yupo Kibu Dennis. Lakini pia kwa upande huu kabisa tunamwona Faisal Salum, tunamuona Mudathiri Yahya na nyota wengine wengi. Lakini upande wa magolikipa tunamuona Aish Manula, Kawawa na nyota wengine wengi wa timu ya taifa ya Tanzania. Lakini kama umesikia kwa makini, wachezaji wamekazia kwenye sehemu moja kabisa, ni sehemu ya wachezaji vijana ambao timu yetu inaonekana ina space kubwa ya wachezaji wa taifa vijana, na ni eneo ambalo linaweza kuongeza nguvu na ubora kwa timu yetu ya taifa kwa sasa na kwa vizazi vya baadaye. Haya ndo mazoezi ya timu hii ambayo yapo hapa katika mji wa San Pedro, na kila laheri basi timu ya taifa Tanzania hapo kesho katika mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Ripoti yako nguvu Irene Kilango nikiwa na nguvu kabisa na K4A Security. Nikwambie tu kwamba tupo tayari kukuletea update zote kwa wakati. Na huyu hapa ni kocha Adel Amrouche.